Blessed is the name of the Lord.
Kwa hiyo Yesu alifanyika maskini ili sisi tuwe matajiri.
So Jesus was made poor so that we can be rich.
Alifanyika mgonjwa ili sisi tuwe wazima.
He was made sick so that we can be healed.
Alifanyika dhaifu ili sisi tuwe na nguvu.
He was made weak so that we can be strong.
Nisikilize kidogo.
Listen to me.
Yaani mimi ningekuwa naongea na watu wanaoelewa
If I could speak to the people who understand, the people who could understand.
hapa sasa. Kama angekuweko mtu atembei angeanza kutembea katika jina la Yesu aliye hai.
If could not be a person who is not walking, could start walking in the name of Jesus.
Angekuweko mtu ambaye amebanwa na tumbo, angesimama na tumbo lingeachia pale pale.
If there could be a person with stomach ache, could be healed now.
Unajua kwa sababu gani? Kinachoponya sio mikono yetu wahubiri.
Because what heals, not our hands as preachers.
Kinachoponya sio maji tunayowapa.
What heals, not the water which we give.
Kinachoponya sio mafuta tunayowapa.
What heals is not oil that we give.
Biblia inasema kinachotuponya sisi ni hiyo imani yetu.
The Bible says what heals us is our faith.
Tunapoamini juu ya kufa na kufufuka kwa Yesu, lazima tuwe wazima, lazima tuwe wazima, lazima tufanikiwe.
When we believe about the death and the resurrection of Jesus, we must be alive. We must be prospered.
Kinachoshinda ulimwengu
Which conquered the earth, it's our faith.
ni hiyo imani yetu. Uhitaji kutumia four wheel, uhitaji kuhangaika nitafanyaje, sijui itakuwaje.
You don't need to use water. You don't need to wander around.
Unahitaji kuamini neno la kufa na kufufuka kwa Yesu, na kwamba yu hai sasa na hata milele na milele na milele na milele.
You have to believe the word of resurrection that is alive now and forevermore.
Yaani Biblia inasema kinachoushinda ulimwengu ni hiyo imani yetu.
The Bible says what conquered the world is our faith.
Kinachoshinda mapepo ni hiyo imani yetu.
That what conquered the demons is our faith.
Kinachoshinda uchawi ni hiyo imani yetu.
What conquered the witchcraft is our faith.
Kinachoshinda majini ni hiyo imani yetu tu.
What conquered the demons is our faith.
Kinachoshinda magonjwa na kifo ni imani yetu.
What conquered the diseases and the death is our faith.
Yaani wewe unahitaji kuamini, uhitaji kuvalishwa chochote, uhitaji kupakwa chochote, uhitaji kupepetwa pepetwa au kukupetipeti mtu, uhitaji chochote.
You just need to believe. You don't need to be given anything. You don't need to be given anything. You don't need anything.
Unahitaji kuamini, unahitaji kuamini, unahitaji kuamini, unahitaji kuamini.
You need to believe. You need to believe. You need to believe. You need to believe.
Hata sasa kama ni mgonjwa, tembea.
Even now, if you're sick, you can walk.
Hata kama umeteswa, simama.
Even if you're suffered, you can stand up.
Hata kama una madeni, funguka.
Even if you have the debts, you can be.
Siku ya leo ni siku ya ushindi kwenye imani yetu.
Today, the victorious day to our faith.
Unahitaji kuamini tu.
You just need to believe.
Na Biblia inasema pasipo imani haiwezekani.
And the Bible says without faith it's not possible.
Hata tungekupaka chochote, pasipo imani haiwezekani.
Even if we give you anything, without faith it's not possible.
Hata tungekumiminia maji mengi ya upako, pasipo imani haiwezekani.
Even we pour to you the water, it's not possible.
Tunahitaji kuamini tu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
We just need to believe.
Tunahitaji kuamini tu.
We just need to believe.
Ukiondoka na imani hii leo, mpaka utakapofika nyumbani kwako, yale mabaya uliyokuwa unayaona hautayaona tena milele.
If you go with this faith today, until you reach your home, all the bad things which you saw, you won't saw them again.
Hautayaona tena milele.
You will not see them again.
Ile mikosi hautaiona tena milele.
All the bad things, you won't see them again.
Vile vifungo hautaviona tena milele.